Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Victoria Media TV. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Victoria Media TV ikikupeperushia habari tofauti tofauti toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara kwa kwanza kwenye chaneli yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare. Mfransi unasemaka unajiabone, una comment, una partager juu bengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni media ambayo inakupeperushia habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama ushafaa vile, hacha tuseme asante kwa kuchagula Victoria Media TV kama media yako pendwa ya kipato cha matangazo ya habari. Hacha tukupashe. Tariki 4 Agosti mwaka 2025, mapigano makali yameripotiwa kuzuka Jumatatu kati ya waasi wa Alliance Fleuve Congo wanaoongozwa na wa M23 na wanamgambo wa kujiamini kama wazalendo wa Collective of Movement for Change CMC. Vyanzo vya habari vimeripoti kuwa mapigano hayo yameathiri vijiji kadhaa katika groupement la Kihondo kilichoko katika eneo la Sheferi ya Bwito, jimbo ya Kivu Kaskazini. Habari kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa milio ya risasi ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kuanzia masaa ya asubuhi na kuendelea kwa sehemu kubwa ya siku na kusababisha hali ya wasiwasi na taharuki miongoni mwa wakazi. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na pande zinazohusika katika mapigano hayo, AFC M23 au CMC Wazalendo, kuhusu chanzo cha mapigano hayo au hasara iliyopatikana. Vile vile hakuna takwimu rasmi ya vifo au majeruhi zilizotangazwa na mamlaka za kiraia au za kijeshi. Hali ya usalama katika eneo la Rutshuru na maeneo jirani ya Masisi imekuwa tete kwa miezi kadhaa, huku mapigano ya mara kwa mara yakiripotiwa kati ya makundi mbalimbali yenye silaha. Mapigano haya yamesababisha mateso makubwa kwa raia, ikiwa ni pamoja na vifo, majeraha na maelfu ya watu kulazimika kuyahama makazi yao. Mashirika ya kibinadamu yanayofanya kazi katika eneo hilo yameonya mara kwa mara kuhusu hali mbaya ya kibinadamu inayowakabili raia walionaswa katikati ya mzozo huo. Upatikanaji wa huduma za msingi kama vile chakula, maji safi na huduma za afya umekuwa mgumu kutokana na ukosefu wa usalama. Tukio hili la Jumatatu linafuatia mfululizo wa mapigano mengine yaliyoripotiwa katika maeneo tofauti ya Kivu Kaskazini katika wiki ya hivi karibuni, jambo linaloashiria kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama licha ya juhudi za kikanda za kimataifa na kutafuta suluhu la kudumu la amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelezo zaidi kuhusu idadi kamili ya waathiriwa na kiwango cha uharibifu uliosababishwa na mapigano haya Kihondo bado haijapatikana. Mtu mmoja amefariki dunia na wengine watatu wamejeruhiwa vibaya kufuatia mapigano makali yaliyozuka kati ya wakazi wa vijiji vya Bolombo na Longa katika mkoa wa Kasai. Chanzo cha mgogoro huu kinatajwa kuwa ni mzozo wa muda mrefu wa umiliki wa ardhi na mali asili. Tukio hili la kusikitisha lilitokea Jumatatu Agosti tariki 4 mwaka 2025, yaani ni leo, baada ya kundi la vijana kutoka kijiji cha Longa kuingia katika msitu unaodaiwa kuwa mali ya kijiji cha Bolombo kwa lengo ya kukusanya viwavi. Kulingana na taarifa za awali, vijana hao walishambuliwa na watu wasiojulikana wakiwa msituni humo.
Habari za kushambuliwa kwa vijana hao zilipofika kijijini Longa zilizua hasira na kusababisha kundi la watu kutoka Longa kuamua kwenda msituni kulipiza kisasi. Hali ilisababisha mapigano makali kati ya pande hizo mbili ziliyopelekea kifo cha mtu mmoja na majeruhi watatu mahututi. Majeruhi wamepelekwa katika vituo vya afya vya karibu kwa matibabu. Mamlaka za eneo hilo zimethibitisha kutokea kwa tukio hili na kutoa wito wa utulivu kwa pande hizo mbili. Juhudi za upatanishi zimeanzishwa ili kuzuia kuenea kwa ghasia na kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huu wa ardhi ambao umekuwa ukifukuta kwa muda. Mkoa wa Kasai umekuwa ukikumbwa na migogoro ya mara kwa mara inayohusiana na ardhi na mamlaka za kimila ambayo mara nyingi husababisha mapigano na upotevu wa maisha na mali. Asasi za kiraia katika eneo hilo zimekuwa zikihimiza serikali kuweka mikakati madhubuti ya kutatua migogoro ya ardhi ili kuepusha maafa zaidi. Wavuvi wawili wamepoteza maisha yao kwenye maji ya ziwa la Edward katika eneo la Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, kufuatia shambulio la kiboko. Tukio hili la kusikitisha linaangazia hatari za mara kwa mara zinazowakabili wavuvi wanaoendesha shughuli zao katika ziwa hilo lenye maliasili nyingi pia na viumbe hatari. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya habari vya ndani na mashirika ya kiraia, wavuvi hao walikuwa katika shughuli zao za kawaida za uvuvi wakati waliposhambuliwa na mnyama huyo mkubwa. Inaarifiwa kuwa kiboko huyo alipindua mtumbwi wao kabla ya kuwashambulia na kusababisha vifo vyao. Miili ya wavuvi hao iliopolewa kutoka majini muda mfupi baada ya tukio. Matukio ya mashambulizi ya kiboko kwa wavuvi si jambo geni katika ziwa la Edward ambalo liko mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Uganda. Ongezeko la mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori, mara nyingi kutokana na ushindi wa rasilimali, limechangia kuongezeka kwa visa vya aina hii. Viongozi wa jamii za uvuvi katika eneo la Kiavinyonge na vitongoji jirani wameeleza masikitiko yao na kutoa wito kwa mamlaka husika ikiwemo Taasisi ya Kongo na Uhifadhi wa Mazingira ICCN kuimarisha usalama na kutoa miongozo thabiti kwa wavuvi ili kuepuka maafa zaidi. Kumekuwa na mapendekezo ya kuwepo kwa doria za mara kwa mara na utoaji wa elimu wa umma kuhusu jinsi ya kujikinga na mashambulizi ya wanyamapori. Uvuvi haramu ni tatizo linaloendelea katika ziwa la Edward na mara nyingi huwalazimu wavuvi kuingia katika maeneo hatarishi na yasiyoruhusiwa, jambo linalowaweka katika hatari kubwa zaidi na kushambuliwa na wanyama hao kama viboko na mamba. Hata hivyo, haijathibitishwa mara moja iwapo wavuvi waliopoteza maisha walikuwa wakijihusisha na uvuvi haramu. Mamlaka za mtaa zinaendelea na uchunguzi wa tukio hili na limewataka wavuvi wote kuwa waangalifu zaidi wanapoendesha shughuli zao ziwani. Tukio hili ni ukumbusho mwingine wa changamoto za kipekee zinazowakabili wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi za wanyamapori nchini DRC.
Katika operesheni kubwa ya pamoja iliyofanywa na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na polisi wa kitaifa wa Kongo PNC, jumla ya watu 747 747, wakiwemo wanawake 27 27 walikamatwa mwanzoni mwa wiki iliyopita. Operesheni hii ililenga bandari mbalimbali zilizoko kando ya barabara kuu ya magari ya mizigo katika wilaya ya Gombe jijini Kinshasa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na vyanzo vya usalama, operesheni hii ni sehemu ya juhudi za kuimarisha usalama na mamlaka ya dola katika maeneo yanayoonekana kuwa na vihatarisho vya kiusalama vya kiuhalifu katika mji mkuu. Lengo mahususi ilikuwa ni kusafisha eneo la barabara ya Poids Lourd ambalo limekuwa likikabiliwa na changamoto za kiusalama. Mamlaka yameeleza kuwa operesheni hii ya kufunga eneo ilipangwa na kutekelezwa kwa ushirikiano wa karibu ya jeshi na polisi ili kuhakikisha inafanikiwa bila kuathiri sana shughuli za kila siku za wananchi wasio na hatia. Walioshuhudia wameeleza kuwepo kwa idadi kubwa ya maafisa wa usalama katika maeneo ya bandari na kwenye barabara hiyo tangu kuanza kwa operesheni hiyo. Shughuli za ukaguaji wa watu na mali zilifanywa kwa kina na kusababisha kukamatwa kwa mamia ya watu ambao wanashukiwa kuhusika na vitendo mbalimbali vya kihalifu. Watu waliokamatwa wanatarajiwa kufanyiwa uchunguzi zaidi kubaini hatima yao. Mamlaka haijatoa maelezo ya kina kuhusu aina ya makosa yanayoshukiwa nayo watu hawa, lakini imesisitiza kuwa hatua hii ni muhimu katika vita dhidi ya uhalifu na urejeshaji wa amani na utulivu jijini Kinshasa. Kuhusu juhudi za kuimarisha usalama zinaendelea katika maeneo mengine ya miji mkuu huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiandaa kutochoka katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao.